Katika kiroho, kwa sababu Mungu ni mwema. Yeye anayestahili kuabudiwa. Haleluya. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe Baba? Hakuna. Hakuna mwingine aliye kama yeye, kwa sababu yeye ndiye muweza yote. Hakuna, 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 hakuna mwingine. Nani aponyaye Baba? Ni wewe utoshaye Baba. Nani kama wewe Baba? Nani kama wewe Jehova? Hakuna, hakuna. Yesu, ni wewe tu Baba, hakuna mwingine Jehova, ni wewe wa kweli. Hakuna Baba anayestahili kuabudiwa. Ni wewe watosha Yesu. Hakuna, hakuna. Ni wewe mshikaji wetu, ni wewe unayestahili kuabudiwa. Hakuna, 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 hakuna Jehova, ni wewe tu Baba yetu, ni wewe tu mweza yote, tunaliinua jina lako. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni wewe tu uliyeumba mbingu na nchi, ni wewe tu unayestahili kuabudiwa. Asante Baba. Tunakuomba Mungu Tunakuomba Mungu Tunajimimina mbele zako Jehova. Tunakuomba ee Mungu Jehova. Tunakuomba ee Yesu. Yesu, achilia, achilia Mungu, achilia Roho wako Baba, achilia Baba. Tunahitaji Yesu Kristo, hakuna jina lingine ila ni wewe. Tunaliinua jina lako, tunateketeza hila zote za kishetani ambazo zinakujinua katika siku ya leo. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Asante Yesu kwa sababu wewe tunateketeza hila zote za kishetani ambazo zinakujinua katika Yesu Kristo. Tunakukaribisha mfalme katika siku ya leo. Tunahitaji kukuona wewe, tunahitaji kuona mkono wako, tunahitaji Baba kuona. Tunakuomba Jehova, shusha moto wako, achilia moto wako Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ni wewe tu uweza yote. Tunateketeza hila zote za shetani ambazo zinaweza kujiinua. Tunakukaribisha mfalme katika siku ya leo. Tunahitaji kuona mkono wako, tunahitaji kuona Yesu Kristo. Tembea katika muda huu, tembea Baba katika muda huu. Baba, ni wewe tu, ni wewe tu astahili kuabudiwa. Asante Baba. Wewe ni Baba unastahili sababu ya kukuinua asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Mwambie jirani yako jiandae kupokea neno mchana leo. Kwa hiyo Nikaenda haraka haraka kidogo. Kama kuna hizo au alipo. Okay. Sawa. Kama nilivyotangulia kusema, maandiko yetu yatajikita katika Zaburi ya 63 ule mstari wa kwanza, na wakati naendelea hivi ninaomba huo unafungua hapo ili tuweze kusoma kwa pamoja, lakini na zaidi sana sote tutasoma leo. Kwa hiyo jiandae, yani tunapofungua sehemu uwe tayari kufungua hiyo sehemu ili iweze kutuingiza katika somo husika na sote kuona kile je kilichoandikwa ndicho sahihi. Wanaume kama wanaume, kwa sababu ni siku yetu, niweke kama utangulizi ya kwamba wanaume kama wanaume, ili tuweze kupata ile sifa au heshima ya kuliweka kanisa la Mungu mbele au kuwasaidia hata wengine kanisa la Mungu kusonga mbele, inabidi tuzingatie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakileta mbele za Mungu kikazalisha matokeo pasipo kubeba majibu ya watu wengine. Bwana asifiwe. Maanake heshima inakuja kwa kuwa umebeba matokeo ya watu wengine au majibu ya watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usihitaji kupata heshima kwa kitu fulani ukiwa hujabeba majibu ya watu wengine. Kwa hiyo maanake kama wanaume hamna haja kuhitaji heshima au kuonekana kama wanaume kama hatujabeba majibu ya watu wengine, kama hatujabeba majibu ya kanisa, kama hatujabeba majibu ya kina mama, kama hatujabeba majibu ya watoto hata katika jamii mbalimbali. Bwana asifiwe. Ninapoongea hivi, wengi wetu hata saa nyingine tunaweza tukawa hapa tunatembea tunasema kwamba mimi ninahitaji labda niinuliwe labda kama Musa, niinuliwe labda kama Ibrahimu, niinuliwe labda kama Yusufu. Sikiliza nikwambie, Yusufu hajainuliwa kwa sababu tu alipitia shida mbalimbali. Yusufu ameinuliwa kwa sababu alikuwa amebeba majibu ya watu wengine. Alikuwa amebeba majibu kwa ajili ya taifa la Misri. Alikuwa amebeba majibu ya Farao. Musa ameheshimika kwa sababu amestahilishwa kwa sababu alikuwa amebeba majibu ya wana wa Israeli. Mimi na wewe ili tuheshimike ni kuhakikisha kwamba nimebeba jibu la mtu fulani. Ninahitaji kuheshimika katika familia, ninahitaji kuheshimika katika kanisa, inabidi niwe nimebeba majibu katika sehemu fulani. Yaani haiwezekani na itakuja iwezekane uheshimike kazini kama hujabeba majibu ya bosi wako juu ya kile anachokihitaji. Natumai tunaelewana. Bwana asifiwe. Kuna kipindi cha waamuzi, si ndio? Kuna kipindi cha waamuzi. Waamuzi hawakuheshimika. Tunaona pale wakati tukitoka kwa Yoshua, Yoshua amesikilizwa kwa sababu kuna majibu ya watu walikuwa wamebebwa. Lakini kipindi cha waamuzi kilichofuatia wameperform katika sehemu zao kwa sababu walikuwa wamebeba maamuzi ya taifa zingine. Lakini tukikimbia tukatoka hapo tukaenda kwa Sauli, alafu baadaye tukaenda kumwona Daudi. Daudi ameheshimika kwa sababu alikuwa amebeba majibu ya taifa zima kuanzia Yuda hadi Israeli nzima. Lakini tukaenda kwa Suleiman. Suleiman ameheshimishwa kwa sababu alikuwa amebeba majibu ya taifa zima. Nimetumia mifano hii ili sisi kama wanaume, ili tuheshimike, lazima tuhakikishe tumebeba majibu ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hamna haja ya kuhitaji kuheshimika na kutumia maandiko kwamba Mungu niheshimishe kama Yusufu, niheshimishe mimi katika viwango vingine kama Musa, wakati hujabeba majibu juu ya kile ambacho ni kiambiwa. Bwana asifiwe. Maanake unahitaji uheshimike ndani ya kanisa kama labda mimi mwanaume, au ninahitaji tuheshimike ndani ya kanisa kama idara ya wanaume. Inabidi tuwe tumebeba majibu ya kanisa kuhakikisha linasonga mbele. Bwana asifiwe. Inabidi tuwe tumebeba majibu ya kanisa kuhakikisha kanisa linasonga wapi? Mbele. Hatuwezi tukasema kwamba wanaume tunahitaji kuona matokeo makubwa, ujenzi na vitu vingine, wakati hatujabeba majibu juu ya kile kitu tunachokihitaji. Bwana asifiwe. Sasa tunapoendelea, aliyefika hapo tunaweza tukaenda haraka haraka tukasoma Zaburi ya 63. Natumai kila mtu amefika. Sasa tunaweza tukaenda sote kwa pamoja. Zaburi ya 63 mstari wa kwanza. Bwana asifiwe. Wakati anasoma, naomba na wewe hapo unasoma ili kujiridhisha, je, mtumishi kile anachokisoma ni sahihi? Hakikisha kwamba kile ambacho kinasoma, je, kiko sahihi? Bwana asifiwe. Okay. Tumefika sote, si ndio? Naomba aliyefika na mwenye mic anaweza akasoma tukaenda kwa pamoja.
Zaburi sura 23 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi sura ya 63
Shauku
Katika nchi kame na uchovu
katika nchi kame na uchovu isiyo na maji,
isiyo na maji, ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu,
ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu,
nizione nguvu zako na utukufu wako.
nisione nguvu zako na utukufu wako. Nisione nguvu zako na utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika andiko hili nitachukua point 5 katika andiko hili naloliona. Bwana asifiwe. Point namba 1 nitaichukua, e Mungu, Mungu wangu, maombi. Bwana asifiwe. Point namba 1 ambayo nachukua katika andiko hili, e Mungu, Mungu wangu, ili ni swala la maombi. Bwana asifiwe. Point namba 1. Point namba 2 ambayo nitaenda kuchukua, nitakutafuta mapema. Point namba 2 katika andiko letu hili, nitakutafuta mapema. Alafu point namba 3, nafsi yangu inakuonea kiu. Bwana asifiwe. Point namba 3. Alafu point namba 4, mwili wangu uzilisho wa nje katika utumishi, mwili wangu. Point namba 4. Alafu namba 5, nisione nguvu zake watu unaoambatana nao. Bwana asifiwe. Hivyo vipengele vitano na andiko hili kama nilivyotangulia kusema ndilo litakalotuzamisha katika somo letu la leo. Okay. Nimeomba kidogo naenda haraka, si ndio? Na sisi na yenyewe ni kwa sababu ya muda, yani muda wenyewe ushatuacha. Sasa kama umetuacha, mimi sijui nitaendaje pole pole hapa. Bwana asifiwe. Okay. Nirudie, si ndio? Katika andiko letu hili kuna pointi 5 utazichukua, alafu nitakupa ufafanuzi wake. Pointi namba 1, e Mungu, Mungu wangu, ili ni swala la maombi. Jambo namba 2, nitakutafuta mapema, ili ni swala la kumtafuta Mungu kwa bidii. Point namba 3, nafsi yangu inakuonea kiu. Sawa. Tumefika namba ngapi jamani? Namba 2, si ndio? Okay. Max unajua ukiwa unaambiwa unahisi wote wanaenda hivyo hivyo. Sawa. Nafsi yangu inakuonea kiu. Namba 3, maamuzi ya ndani. Nafsi yangu inakuonea kiu. Hayo ni maamuzi ya ndani. Kwa hiyo naona waandika, naomba tuende haraka kidogo kwa sababu muda wetu ushatutupa. Alafu jambo namba 4, mwili wangu uzilisho wa nje katika utumishi. Point namba 4, mwili wangu. Mwili wangu wa kuonea shauku, uzilisho wa nje katika utumishi. 5, nisione nguvu zake, nisione nguvu zake wote watu unaoambatana nao. Sasa wakati naendelea hapa, tuende kudadavua sasa katika somo hili. Nimetangulia kusema jambo la kwanza ni maombi, si ndio? Kama wanaume, sisi kama wanaume tukihitaji matokeo makubwa ndani ya kanisa, jambo la kwanza lazima tuwe watu wa maombi, yani kufunga na kuomba na kumwendea Mungu Baba kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kwa hiyo wakati naendelea kufafanua hapa, naomba tu tunafungua Ezra 8 ile mstari wa 21 hadi 22. Ezra 8 ule mstari wa 21 hadi 22 na 23. Kwa hiyo wanaume kama wanaume, kwa sababu tunahitaji matokeo makubwa na tunahitaji mazilisho zaidi ya hivi hata tulivyoonyesha leo, zaidi ya hivi ambavyo tunahitaji matokeo yaonekane. Moja ya kitu ambacho sisi tunahitaji tukionyeshe ni sisi wanaume kuhakikisha kwanza tunakuwa watu wa maombi katika sehemu husika, kwa sababu hatuwezi tukawa tunahitaji matokeo kama mimi na wewe sio watu wa maombi. Na ndio maana hapa tunaona Daudi anaanza na maombi. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaona Daudi anaanza na nini? Na maombi. Kwa hiyo kwa nini Daudi anaanza na maombi? Kama tunavyojua katika maombi kuna matokeo na nguvu zaidi ya kile kitu ambacho kinazalishwa ndani. Kuna matokeo na nguvu zaidi katika kile kitu kinachozalishwa ndani. Sasa ili matokeo yaonekane juu ya kile kitu, lazima sisi wanaume tujikoki kwanza kuhakikisha tunakuwa swala la mbele katika maombi. Si ndio?
Yaani wanaume tulipokaa tunajijua, yaani kama kuna kundi lipo mwisho kabisa, yaani kama tunapiga tunawapa watu max kwamba 1 mpaka 10, top 10, sisi wanaume labda tutakuwa nafasi ya 10. Si ndio? Si ndio? Yaani katika swala la maombi, wanaume tukubali tukatae, sisi tupo nafasi ya mwisho kabisa. Yaani kama mwalimu angekuwa anatupa zawadi, angetupa kichwa kina na masikio. Kwa sababu sisi sio waombaji. Na tunahitaji matokeo kwa sababu kichwa chetu kinasema kwamba sisi au wanaume tufanyike baraka kwa kulisaidia kanisa, wanaume tufanyike baraka kwa kulisaidia kanisa la Mungu kusonga mbele na sio kurudi nyuma. Sasa kama ni kulisaidia kanisa la Mungu ili lisonge mbele na sio kurudi nyuma, haiwezekani sisi tuwe nafasi ya 10 katika top 10 zile za 10 bora, halafu tuseme kwamba sisi tunalisaidia kanisa la Mungu kusonga mbele. Na ndio maana mwanzoni nikatanguliza kusema hivi, hatuwezi kupata heshima tukiwa hatujabeba majibu ya watu fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mnanielewa jamani? Natumia Kiswahili cha kawaida sana. Si ndio? Kwa hiyo natumai kwamba hapa tushakimbia. Kwamba na anayesoma anaweza akachukua maiki hapo haraka haraka. Sio unakaa hapo afu maiki imetulia hapo pembeni. Natumai tushafika katika Ezra 8:21 hadi 23. Tusome hapo.
Ezra 8 kuanzia mstari wa 21 hadi 23.
Tumefika kwanza sote hapo kwa pamoja. Yaani hapo nimekulenga just nihakikishe unasoma. Kwa hiyo unapokaa hapo mimi sielewi unafanya kazi gani hapo.
Ezra sura 8 kuanzia mstari wa 21 hadi 23. Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava,
Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava
ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu
ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu
na kutafuta kwake njia iliyonyoka
na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu
kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
na kwa mali yetu yote.
Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi,
Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na panda farasi
ili kutusaidia juu ya adui njiani.
ili kutusaidia juu ya adui njiani.
Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme
Maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena,
tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao
mkono wa Mungu u juu ya wote wamtafutao kuwatendea mema
kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao.
wamwachao. Bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. 23.
Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo,
Basi tukafunga tukamsihi Mungu kwa ajili ya hayo,
naye akatuka.
akatutakabali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa pointi namba 1 ambayo tutazama nayo katika maombi yetu, katika kipengele hiki chetu namba 1 cha maombi, lazima tuangalie kile kitu ambacho tunakifanya sisi kama wanaume, kwa sababu haiwezekani sisi tunahitaji matokeo alafu hatuhitaji kuwa katika hali ya maombi. Katika tafsiri ya Biblia ya Kivita ambayo inasema hivyo tulifunga tukamsihi Mungu kwa jambo hilo. Hivyo tukafunga tukimsihi Mungu kwa jambo hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi kama wanaume, kama hatupo katika sehemu ya maombi na tunahitaji matokeo juu ya kanisa na tunahitaji kuzalisha vitu vingine na tunahitaji kanisa la Mungu lisonge mbele, alafu mimi mwanaume sio mtu wa maombi, sio mtu ambaye ninafunga, sio mtu ambaye nimejikomketi yani katika sehemu ya tofauti sana katika kumtafuta Mungu, hapo mimi nitaendelea kuwa na pambio tu ya kwamba mimi ni mmoja wa wanaume, lakini ni wanaume ambao yani sipo sehemu gani. Niwapenda kutumia msemo kwamba sio kila aliyevaa suruali ni mwanaume, si ndio? Kwa hiyo na usije ukajikuta upo katika sehemu ya sio kila aliyevaa suruali ni mwanaume. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi kama wanaume lazima tujitengenezee kitu ambacho kinaleta matokeo ndani ya kanisa ili kuzalisha matokeo mengine, kulisaidia kanisa la Mungu kufanyaje? Kusonga mbele. Bwana asifiwe. Maana yake yakitangazwa maombi, sio tu tunaona idadi ya kina Yesu asifiwe sana. Ukifanya interview ya makanisa mengi ambao ni wengi kuliko wenzao ni wanawake. Kwa sisi wanaume tuna nini mpaka tuwe ni watu ambao tumekaa nyuma? Na tukiangalia katika Biblia wanaume wamefanya matokeo makubwa. Maana mimi kama mwanaume natakiwa niwe na bidii. Na ndio maana hapo mwanzo katika kipengele chetu kuna sehemu ambayo inasema nitakutafuta mapema. Hiyo sehemu ndipo tutakapoenda kuona kwamba wanaume tunatakiwa tumtafute Mungu ili tuzalishe matokeo kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tunaendelea, endelea hapo kutafuta Zaburi ya 23 ule mstari wa 21. Endelea kutafuta Zaburi ya 23, 27 samahani, ule mstari wa 3. Zaburi 27 ule mstari wa 3. Kwa hiyo maana yake kuna wakati lazima sisi kama wanaume lazima sio tu tunakuwa ni watu ambao tunakosa katika nyumba ya Mungu. Sio kwamba tukienda katika sehemu mbalimbali wanaume hawako. Na saa nyingine vitu haviendi na kanisa, saa nyingine tumekuwa tukikesha tukiomba kanisa liongezeke, lakini ni kwa sababu maadui wa kazi ya Mungu wapo kanisani. Na maadui yao kwa asilimia kubwa unaweza kukuta ni wanaume. Bwana asifiwe. Tunafanyaje ili kuondosha maadui ndani ya kanisa ili kanisa la Mungu lisonge mbele? Ni sisi kujitoa kama wengine. Yaani tunapoanza kwa Ibrahim, tukaenda kwa Yusufu, alafu tukaenda kwa Musa, alafu tukitoka hapo tunakimbia tunamuona Yoshua, tunatoka hapo tunakimbia tunaona kipindi cha Waamuzi, lakini tunatoka hapo tunaona kipindi cha Wafalme, tunatoka hapo tunaona kuna kipindi ambacho cha manabii wakubwa na wadogo. Lakini nikwambie kwa mtoto wa Mungu, Nabii Isaya asingelipata kibali mbele ya Hezekia, asingelikuwa amebeba matokeo au majibu ya Hezekia pale alipokuwa mgonjwa. Sisi wanaume tunahitaji matokeo makubwa. Point ambayo tunatakiwa tuende nayo, lazima tubebe matokeo ya kanisa na si vinginevyo. Bwana asifiwe. Yaani saa nyingine tunaweza tukakaa tunalaumu uongozi wa kanisa mbaya au misingi na mifumo ya kanisa ni mibaya. Issue sio misingi na mifumo iliyopo ni mibaya. Kama unaona ni mibaya, wewe kama ni mwanaume ambaye umesimama, lazima ile mifumo uende kuirekebisha. Bwana asifiwe. Mimi siamini kama kuna mtu amekuja kuleta kwamba jamani hapa turekebisha hapa akakataliwa. Mimi wote naona wanapokelewa, si ndio? Kwa hiyo maana yake usijikute kwamba wewe mwenyewe ndio chanzo cha kurudisha nyuma kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Lazima kuanzia leo kwamba sisi kama wanaume tuzalishe matokeo, tuwe na kitu cha mabadiliko ndani ya kanisa. Sio yanatangazwa maombi alafu ndio siku hiyo labda siku ya Ijumaa, kwa sababu ni wiki au ni siku ambayo tumeipendekeza kwamba walau tufunge, lakini ndio siku hiyo mtu anapanga ratiba ya kwenda Kwerekwe, ndio siku hiyo mtu anapanga ratiba ya kwenda Jumbi, ndio siku hiyo mtu anapanga ratiba ya kwenda Nungwi, kwa sababu tukimuuliza nilikuwa Nungwi. Mwanaume huyo. Na huyo yeye anakuambia ninataka niheshimike kama Yusufu. Bwana asifiwe. Huyo huyo hajabeba majibu ya kanisa. Hana jibu hata moja juu ya kanisa. Bwana asifiwe. Hata majibu ya familia yake hana. Alafu huyo anataka heshimike kama nani? Kama Yusufu. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, yaani hivi mimi sidhani kama laiti Yohana Mbatizaji angelipata heshima asingelikuwa amebeba majibu ya taifa kipindi kile, kwa sababu wale watu wasingeweza kumwamini hivi hivi mpaka alipokuwa na majibu juu ya watu wale ambao walikuwa wanahitaji majibu yao. Kwa saa nyingine tukisoma Biblia inabidi tujifunze vitu. Mimi kama mwanaume inabidi nijifunze kitu. Yohana Mbatizaji alikuwa na majibu juu ya taifa zima, lakini kabla ya Yesu, kwa sababu alikuwa na majibu, majibu yaliyokuja kuzalishwa, tunaona alijitahidi akaweka njia, alafu tunaona yakazalisha matukio makubwa mpaka hivi leo tunahubiria habari za Injili, kwa sababu alikuja kutetea na kusimamia yale majibu, kwa sababu alikuwa anaandaa njia kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoendelea wanaume tunatakiwa kuendelea kujitafakari hapa tulipo kwamba ni vitu gani ambavyo lazima tuwe navyo. Kwa hiyo tukimbie moja kwa moja hapo kwenye kipengele chetu, ile Zaburi ya 83 ule mstari wa 88 mstari wa 13. Zaburi ya 88 ule mstari wa 13. Naomba tukimbie haraka haraka. Naomba tuelewe jambo moja, kama Ukifika utaniambia. Naomba tuelewe jambo moja kama wanaume, tunapoiacha njia ya Bwana au kuacha maombi, tunajibebesha balaa kubwa sisi wenyewe, na saa nyingine tunaleta kitu ambacho sio na kileti matokeo mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kama wanaume tuelewe hili, tunapoiacha njia ya Bwana na kuacha maombi, tunajiletea balaa sisi wenyewe, si ndio? Na saa nyingine kuleta balaa ndani ya kanisa. Aliyefika hapo tunaweza tukaenda pamoja. Zaburi ya 88 mstari wa 13. Justin chap chap.
Lakini mimi nimekulilia wewe Bwana, na asubuhi na maombi yangu yatakuwasilia. Bwana, kwa nini kuitupa nafsi yangu na kunificha uso wako?
Hebu soma kama mwanaume bwana. Hebu rudia.
Bwana, kwa nini kuitupa nafsi yangu na kunificha uso wako? Nateswa mimi hali ya kufa tangu ujana, nimevumilia vitisho vyako na kufadhaika.
Mstari mmoja tu. Jazidi kweli. Inatosha. Bwana asifiwe. Lakini ninakulilia wewe, katika tafsiri ya Biblia nyingine ya Kivita. Lakini ninakulilia wewe Mungu, wakati wa asubuhi maombi yangu huja kwako. Kwa hiyo point ambayo nyingine inahitaji tuingie nayo, kwa sababu nimetumia ili kukuingiza katika kipengele kingine. Sisi wanaume lazima tuwe mstari wa mbele. Bwana asifiwe. Anaposema asubuhi na mapema, saa nyingine sisi, yani ukikuta mwanaume ambaye kweli ni mwanaume, alafu yeye anaamka saa 2 hajaomba, huyo mwanaume lazima ujue kwamba matokeo ndani ya kanisa yaweza kawepo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Daudi kipindi kile anamtafuta Mungu, kilikuwa ni kipindi ambacho ilikuwa ni ngumu sana kumtafuta Mungu. Lakini tukiangalia yeye alikuwa na majukumu makubwa sana. Lakini mbali na hivyo alijitoa mwanga, yani yeye kazi yake ya kwanza ile asubuhi na mapema ni kumtafuta Mungu. Sasa mimi na wewe tunapoamka asubuhi wakati tunafanya nini? Yaani unaweza kukuta saa nyingine ile saa moja tu mtu hajaamka hata kuomba. Si ndio? Yaani mtu hajaamka hata kufanya chochote, yupo tu mwanaume huyo. Kwa sababu lazima sasa tunahitaji matokeo. Lazima sisi kazi yetu ya kwanza, kipaumbele lazima kiwe katika hali ya maombi. Kwamba ninapoamka mapema kuna matokeo ninayahitaji, saa nyingine kuna majibu ninayahitaji. Kuna majibu yaweze yakaja mpaka uhakikishe umekaa mbele za Mungu. Na ndio maana tuliposoma Ezra katika ile sura ya 8, 21 hadi 23, ili wapate kibali waliona ni vyema bora wafunge na kuomba. Na ndipo majibu yalipofanyaje? Yalipotoka. Kuna majibu yaweza yakatoka, na tunahitaji kanisa tulione mbele wakati sisi hatutaki kufunga wala kuomba. Bwana asifiwe. Hapo kidogo tunaelewa au bado Kiswahili kigumu? Mwambie jirani, hapo naelewa au bado? Hamna, mwambiane, mnaogopana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa tunapoendelea kuangalia swala hili, maandiko mengine kwa sababu muda wetu unakimbia sana, utasoma mwenyewe katika ile mistari 15, ule mstari wa 8 hadi 12. Kama tunavyojua maombi yalikuwa ni maisha ya Yesu, kama tofauti ya kuwa mwombaji na kuishi maisha makavu. Sasa hapa naomba nieleweshe kitu kimoja. Kuna tofauti ya kuwa mwombaji, si ndio? Kuna tofauti ya kusoma neno, kuna tofauti ya kuja kwenye ibada, kuna tofauti mimi ya kuomba asubuhi, na kuna tofauti ya kuwa na maisha ya. Ninaweza nikawa muombaji na uombaji wangu ukafika kikomo. Ili niweze kuperform zaidi, ninatakiwa niwe na maisha ya maombi ili yawe endelevu. Kwa nini saa nyingine mtu unaweza ukamkuta anaomba anafika kikomo? Ni kwa sababu ile sema amefanya, mimi ni muombaji, lakini hana maisha ya uombaji. Kwa nini leo unaweza kukuta mtu amesoma neno hata saa nyingine akasoma hata sura 10, Ikitoka hapa anamaliza hata mwezi hajasoma. Ni kwa sababu yule mtu anaishiaga kusoma neno, lakini maisha ya kusoma neno hana. Kwa hiyo maana ukijiona kuna kitu hakijakaa sawa, ni kwa sababu kuna maisha wewe kama wewe hujayaruhusu yawepo katika maisha yako. Basi na ndio maana dhambi inaweza ikaishi na utakatifu unaweza ukaishi, kwa sababu yote ni maisha. Kuna maisha ya dhambi na kuna maisha ya nini? Ya utakatifu. Na ndio maana vyote vinapata nafasi. Sio kwamba dhambi inaisha kuwa dhambi. Dhambi inaishi kwa sababu ni maisha ya dhambi. Ndio maana kina uwezo wa kuperform kuishi zaidi mpaka unakufa usipokuwa makini. Upo katika dhambi. Ni kwa sababu gani? Yale ni maisha ya nini jamani? Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mabadiliko kama wanaume ili tulete matokeo makubwa ndani ya kanisa. Sisi tunatakiwa tuwe na maisha ya maombi, sisi tunatakiwa tuwe na maisha ya kusoma neno, na sisi tunatakiwa tuwe na maisha ya kupanga mipango mikakati ya kumtafuta Mungu kisawasawa, na sio kuishia kuwa na maombi, kuwa na neno. Lazima tuwe na maisha ya kile kitu husika. Yaani ukiona jambo lolote linalofanya kitu alafu kinafikia kikomo. Saa nyingine labda tutoe mfano katika kanisa, si ndio? Wanaume tumekuwa labda tukiwa, yani tuna tukio tu wanaume. Tunaishi hapa hapa, tunaonana mpaka mwezi wa 5 mwakani. Ni kwa sababu hatujawa na maisha ya kumtafuta Mungu kama idara ya CMF. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake sisi kama wanaume tunajifunza nini? Ili tuwe na mwendelezo wa kile kitu tunachokihitaji, ili kila siku tuweze kuimba hapa, ili kila siku tuweze kuleta matokeo hapa, lazima tuwe na maisha ya kumtafuta Mungu, na sio tu kuishia kumtafuta Mungu, ila maisha. Jamani, nadhani inaeleweka katika Kiswahili hicho. Bwana asifiwe. Wanaume, wale wanaume. Haya sasa. Huyu anaenda kushoto, huyu anaenda kulia. Mungu asaidie. Wanaume,
Na utukufu wa Mungu.
CMF, hiyo kazi hiyo tunataka ifufuke hiyo.
Ee Bwana, fufua kazi yako.
Hiyo. Tusipokuwa na maisha ya kumtafuta Mungu, hakuna kinachofufuka. Mimi nakwambia kweli. Tukihitaji ili kazi ya Mungu ifufuke, kila Jumapili tuwe hapa. Bwana asifiwe. Sio tunaonana kila mwezi wa 5, yaani sisi kwa mwaka tunaonekanaga mara moja kama kimbunga Hidaya. Bwana asifiwe. Haiwezekani kwa sababu kimbunga Hidaya kinaonekana mwaka hadi mwaka. Alafu na CMF na wenyewe wanaonekana mwaka hadi mwaka. Bwana asifiwe. Alafu wanasema na utukufu. Mimi hapa nakwambia bado utukufu haupo. Ila utukufu utakuwepo endapo sisi wanaume tutakuwa na maisha ya maombi, mimi na wewe kujicommunicate kwa Mungu. Lazima saa nyingine tuwe na spirit ndani yetu ya kumtafuta Mungu kwa kiwango cha juu. Maana haiwezekani sisi wanaume tuendelee kukaa kwenye viti kila siku wakati hatuna maisha ya kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa katika kipengele hiki, kwa sababu ya muda wetu, maandiko mengine naacha huko, tunaendelea katika kipengele cha pili, kumtafuta Mungu kwa bidii.